Kwa mke wangu akawa ananisihi sana pale nisiweze kufanya kitu chochote kwa mwanamke, kwa sababu wanawake wapambanaji. Kwa hiyo ikitokea issue kama hiyo natakiwa uachane na hayo mambo. Kaambia basi hamna shida. Na yule mwanamke nikamwambia bwana jitahidi, ili mradi kujitoa pale, nikamwambia jitahidi bwana, na maneno mazito, acha upumbavu, hii kazi wenzako wanaitafuta. Basi yule mwanamke akaondoka zake. Ila cha ajabu ikaingia meseji na kuniambia kuwa sijapenda ulichonifanyia, ila ndo maumivu nitavumilia. Nikamwambia usijali, nilikuwa na utoa tofauti baina yangu na mke wangu. Akasema sawa, hamna shida. Maisha yakasogea. Siku ya siku mke wangu sasa akaanza kujisikia vibaya, sasa zile plokushani zikazidi, akaanza kujisikia kama anatapika, nikaanza kuhisi. Mwishoni akaniambia, mume wangu, mimi ninahisi nina mimba. Kweli nikamchukua siku hiyo, nakumbuka nikampeleka hospitali, ilikuwa ni Amana. Nikampeleka hospitali, katika kupima kweli alikuwa ni mjamzito. Kupima hii mimba ilikuwa ni ya mimba ya miezi 2 sasa. Lakini kama nikawa na wasiwasi fulani hivi, lakini nikasema sawa, hamna shida, sababu niko naye hamna shida. Kweli tukaenda tukaenda, mambo akawa anasonga, nikawa sijaweka mashaka kwa sababu ni mke wangu na upole wake na mambo yake unamuona kabisa sio mtu wa kufanya kitu chochote kwa mume wake. Nikawa namwekea heshima sasa baada ya kuona ni mjamzito, ila ule uchovu ambao ulikuwa unanistua kipindi nikawa najifikiria ule uchovu ni wa aina gani ule. Sawa, nilivyoenda kwenye msiba nilikutana naye, lakini nikaacha mawazo hayo. Ni kama kawaida yangu, ni mtu wa mawazo muda wote. Sasa ikachukua kama mwezi mmoja na ile mimba yake kama miezi 3 sasa. Huku naendelea na Esther, huku naendelea na nikawa na sehemu mbili sasa. Esther kama mchepuko sasa. Lakini katika maisha yangu nikawa nahisi Esther naye kama ale mambo anaendeleza. Maana nilikuwa tofauti sasa. Nikipiga simu inakuwa tofauti. Mambo yanakuwa ovyo ovyo. Baada ya kumrudisha kwenye muonekano wake mpya, ule wa zamani ambao ulikuwa watu wanampenda sana. Mwisho wa siku mambo yakawa yanaendelea na kusonga. Nakumbuka bosi sasa nikawa nakubaliana naye issue ya kuniongeza mshahara, kwa sababu nikaona mambo yanazidi kwenda tofauti, mambo yanazidi kwenda ovyo ovyo. Huku una mke, huku una kidumu, huku una familia ambayo ya mkeo na maisha tena ya washikaji na kwako mwenyewe. Nikafika siku hiyo nikamwambia bwana bosi, mimi nahitaji kuongezewa mshahara. Bosi aliongea sana, akasema siku hizi utendaji wako wa kazi umepungua, mpaka nikawa nafikiria kukupunguza kwa sababu nimekupa eneo kubwa, lakini pesa inakuwa ndogo sana siku hizi. Sijajua kwa nini naingia shoti. Nikaona, nikajiuliza kwa nini matatizo mimi kila siku kwangu hayapungui. Nakumbuka ilikuwa ni saa ngapi, kama saa 12 jioni hivi. Kuna mzee mmoja huwa anapendaga sana kupata ushauri kwa wazee. Ila mzee huyo alikuwa pande mbili. Alivaa kanzu yake vizuri tu. Ambia mzee, bwana, kuna matatizo fulani nayaona, afu mwenyewe natamani nifanikiwe. Natamani niwe na mimi na hela na pesa, nyumba, gari, yani natamani niwe tajiri. Kwa sababu kuna mzee wangu amefariki, huwa ananiambia katika upambanaji wako ongeza juhudi. Hata nikilala huwa linanirudia hilo neno. Mzee akaniambia sawa, nimekuelewa, lakini mimi cha kukushauri hapa mjini uwe makini sana kwenye kufanya kazi, utafutaji wako uwe na kinga. Nikawa sijamuelewa kinga ya nini sasa? Uwe na kitega uchumi. Una kitega uchumi? Oh, mimi ni mzee wa mjini hapa long time, nipo napiga kazi zangu. Sisi waga tuendagi bure. Kama unahitaji kuna mtaalamu, mimi nitakupeleka kwake uweze kutatua shida zako zote.
Nikarudi nyumbani kufikiria, maana mimi lazima kwanza nifikirie. Huku nikiwa nafikiria mambo yangu nayaweka sawa, nikawa naona kama vile kuna uzito swala la kwenda kwa wataalamu. Nikafikiria nifanyeje, maana kila kitu kwangu kimekuwa kigumu sasa. Nikawa nafikiria ile jambo, sijaliweka kichwani bado. Yaani sijafanya, sijasema sasa ndo naenda kulifanya. Nimtafute yule mzee. Kweli huku siku zinakwenda, nikafika tena kwa bosi, nikawa nafanya kazi sasa kama mwanzo ilivyokuwa mwanzo. Kuna vipengele fulani nikawa na vikata, yani kwamba kidumu akihitaji pesa kiasi fulani mimi nashusha kiwango, mke wangu kule naenda naweka vitu sawa. Lakini sasa ikawa tofauti mke wangu baada ya mimba sasa kuzidi kwenda na siku, wiki, mwezi, kuna utofauti kwamba akawa afui, akawa piki, akawa anataka umtoe sehemu muende mkale, na sehemu zake yeye anataka sehemu kubwa. Yani anataka vitu vizuri, nataka chips kuku, nataka yani katika chips kuku kuwe na mayai, kuwe na nini, kuwe na yani kuwe na vikolombwezo ambavyo yeye ajihisi kwamba yuko mjini, kwamba uko na wanawake zako pale kazini, ukinikija si akaanza kusikia sikia vitu tena vitu tofauti tofauti, nahitaji gauni, nahitaji viatu, nahitaji na viatu vyake sio vya bei ndogo. Uta anataka viatu vya 30,000, viatu vya 40,000, 50,000. Anahitaji simu kubwa, anahitaji mazingira tena ende bichi. Vikawa vinanirudisha zaidi nyuma, nafanya kazi kubwa lakini nikipata ile pesa yote naishia kwenye mambo. Siku akipata matatizo ya kuumwa na kuwa nahangaika tena na mwingilia bosi, mke wangu anaumwa. Kwa hiyo nikawa nalumbikiza madeni, nikawa naumiza kichwa, napata nikasema usumbufu wote ya nini? Nikaja kukaa nikafikiria, nikamwaza yule mzee. Ni bora nirudi kwa mzee niweze kumwambia kwamba mzee, nimeshakubali twenzetu sasa kwa wataalamu. Kweli na harakati za pale kazini unakuta wewe jikinge sini na nini, fanya hivi, wenzako wametoboa na magorofa wote washirikina. Nikajikuta na mimi sasa naingiwa na tamaa. Maana unajua tena moyo ukishapenda. Esther mpaka nimemrudia ni kwamba Esther nimempenda sana. Ikanibidi sasa niweze kuingia kwenye tamaa za kupata utajiri. Nikajua ni rahisi, na kwa sababu ninafanya kazi, pesa ipo, tapata utajiri, mambo yataenda sawa. Alikuwa anaitwa Mzee Hamisi. Nikamrudia yule Mzee Hamisi, enda kwake pale, ilikuwa ni Jumapili asubuhi. Nikamfuata mzee, bali yako, nikasalimiana pale vizuri, nikamwambia bwana mzee, mimi niko tayari, tunaweza tukaenda hiyo sehemu. Akaniambia sawa, hamna shida, lakini nakuomba ukishaenda kule ujiandae kwamba sio tunaenda kule tena unasema ngoja nirudi. Yaani aga familia yako, unaenda sehemu unarudi. Sawa sawa, hamna shida. Kweli nikamwaga mke wangu, nikamwambia mke wangu mimi natoka kidogo, naenda Bagamoyo kusimamia yale mashamba ya wazazi wangu, kama nitapata chochote kitu, maana alikuwa ni mashamba mawili nakumbuka. Kama nitapata chochote kitu niuze nirudi huku tupate hela kidogo tusaidie, maana kazi pale kidogo ishaonekana ina mlolongo. Nikamwambia tena na Esther vile vile, kuna siku nitaondoka, nitaenda nyumbani Bagamoyo, nitaenda kuweka mambo safi narudi. Ah, sawa, hamna shida. Sasa Esther akawa anafikiria kwamba kumpata Sudi lazima nihakikishe nimehatarisha maisha ya yule mwanamke, aiza nigombanishe niende kwa waganga au nimuue kabisa yule mwanamke. Kwa hiyo lazima nimtumie watu. Sasa nikakaa kama wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu ndio natakiwa nianze safari. Kumbuka hapo mke wangu ilipita ikafika sasa miezi mitano. Miezi mitano. Huku maisha yanakwenda, mke wangu kweli nikamwacha kila kitu, nikaachana na majirani pale, bwana mke wangu hivi hivi na hivi, nikamwaga bosi. Mimi nikaondoka zangu kimazingira na ule mzee. Nikaondoka zangu na mzee. Tulivyofika njiani tulielekea sehemu moja hivi panaitwa Iringa, mkoa kabisa, tulihama mkoa. Kuna mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Chalamila, yuko Iringa.
Tulivyofika kule Iringa, nakumbuka ilikuwa baada ya kusafiri hivi kama siku mbili, nakumbuka tulikuwa njiani, maana kuna sehemu alikuwa ananipitisha. Siku ya tatu tukafika kule. Baada ya kufika kule Iringa, nikaanza kuona utofauti fulani hivi, na moyo wangu umeweka mazingira kwamba huku ndo naenda kutajirika. Mazingira ambayo niliona kule kwamba sehemu ambayo nilofika kulikuwa na vitambaa vyeusi hivi, afu vitu ambavyo hujawahi kufanya unajua katika maisha. Vitambaa vyeusi, vikundu, vibanda vile vidogodogo ambavyo tulivyofika unakuta vitu vya ajabu. Yaani unamkuta, yani unaweza ukapita hivi sehemu ambayo hujawahi kufika, unakutana na nyau anatisha vibaya, unajua. Sasa mimi nikafika hapo Iringa, nikakutana na huyu mtaalamu anaitwa Chalamila. Kufika pale tukaambiwa, mimi na yule mzee wote tulikuwa tumevaa viatu vya kuchomeka vile kama sendro hivi. Akatuambia zile sendro tugeuze, tuvae tofauti tofauti, kushoto na kulia. Ehe, alogeuza viatu. Alafu tukishageuza vile viatu tugeuke, turudi kinyume nyume, tuingie kwenye kibanda chake. Ehe, unampa mgongo ndo unarudi nyuma. Kweli tukageuza pale. Baada ya kugeuza tukawa tunarudi sasa kinyume nyume. Kurudi kinyume nyume, tukaingia kibandani. Akasema mkifika tu mlangoni geukeni ingieni. Sawa. Tukageuka tukaingia. Yeye akatoka nje akaanza ku nadi nadi, kuna maneno akaanza kuongea ongea huko anamwaga maji. Sio yeye, yani yale maneno kama sielewi yani. Akawa anamwaga mwaga maji, mwaga maji, mwaga maji, akaja akatumwagia maji mpaka sisi ndani. Wageni wamefika. Sauti ya mwisho ambayo nilikuwa naisikia, wageni wamefika, wanahitaji kusikilizwa. Kwa hiyo yule mzee akatoka akatupa tena dakika kama 10 hivi. Mzee akaniambia huyu ni uhakika na usijali. Chochote ambacho kitachotokea atachokwambia wewe kubali, ili mradi upate unachokihitaji. Sawa sawa. Mzee akanitoa off. Mzee Hamisi ananitoa off, alafu ndo ananipangilia na kunitajia watu ambao wametokana na huyo mzee. Wakubwa wakubwa. Akaniambia bwana, umeona Shirima yule yuko pale na magari. Yaani yule ndo alikuja hapa ndo akapata yale magari. Magari yake 6 yote kapatia hapa. Sijui umemwona baba nani? Yaani akawa anawataja watu ambao pale Buguruni wanamiliki gereji, wanamiliki sijui yani wanamiliki vitu vingi hadi sijui sheli. Wote anawataja yeye. Ndio nimewapeleka mimi. Nikamwambia hata mimi mwenyewe nimekuja hapa nilidokezwa kidogo na wewe. Basi sawa, hamna shida, usijali. Basi yule mtaalamu alirudi akatuambia kuwa na kuanza kumlaumu sana yule mzee. Mzee Hamisi, masharti yangu nayajua na tatizo la hapo unalijua. Kwa nini unaongea na mteja hapa kibandani? Kipindi ambacho unachorudi nyuma masharti yote si unayajua? Kwa nini unafanya kitu kama hichi? Akaniambia tokeni tena nje afu mrudi kama mlivyoingia. Stori tulizopiga ndani ya kibanda ni makosa kuongea ndani ya kilinge chake. Mpaka yeye atakapokuwepo na atakapoongea. Kwa hiyo tukaambiwa tena tutoke turudi upya. Sisi hapo ndo tulikuwa peke yetu siku hiyo nakumbuka, kwa sababu ilikuwa ni safari ya kutoka Dar kwenda Iringa. Baada ya kufika hapo tulirudi tena mara ya pili kinyume nyume.
Na trip hiyo sasa akatumwagia damu. Kuna damu ilikuwa kwenye kibuyu akawa anatumwagia, amekuja usoni mbele yetu akatumwagia. Na alichokuwa anatuambia kwamba usione kinyaa wala usione uchafu, kwa makosa mliowafanya lazima niwafanyie hivi. Sawa, hamna shida. Ikabidi tuvumilie, tulimwagiwa damu usoni na mwili mzima. Kweli tukaingia mpaka pale ndani tukiwa tumemwagiwa damu, tukaanza kusikilizwa sasa. Na kusikilizeni sasa. Mzee Hamisi akawa ananigusa mgongoni kwa sababu hatutaki kuongea. Yeye hataki kuongea, sio mteja. Mimi ndio naitakiwa kuongea. Sasa kwa masharti ambayo alikuwa pale na uoga ambao nilikuwa nao na ni mara ya kwanza kufika pale, ikanibidi kidogo niingiwe hofu. Nikawa nashindwa cha kuongea, nikawa na kigugumizi. Yaani gaga gaga gaga. Mzee amekashanigusa, natakiwa niongee sasa. Nikamwambia habari yako, sijui unaitwa nani? Kaniambia naitwa Chalamila. Akaniambia bwana mimi, nikamwambia bwana mimi nahitaji utajiri, nahitaji msaada nipate utajiri vyovyote vile ambavyo itavyowezekana. Mzee Chalamila alicheka sana. Alicheka sana. Akasema kwanza umekuja kwa nguvu, alafu nguvu yako kubwa inataka utajiri. Akaniambia utauweza utajiri? Nikamwambia nauweza. Kuna kichungu akakichukua hivi, akakichukua akakisiliba mikono yake, akaanza kunipaka usoni. Kanipaka sana usoni. Kanichafua uso. Akaniambia mbona unauoga sasa, mbona unaogopa? Nikamwambia hapana, mimi siogopi, nimekuja hapa nimejizatiti kabisa kwamba nataka utajiri. Upo tayari? Ya, upo tayari kwa utajiri? Eh. Upo tayari? Eh. Akacheka tena. Akaniambia sikia, wewe na mzee wako Hamisi, kama unahitaji utajiri hapa, naombeni muondoke leo. Na hivyo hivyo na masizi yako ulivyo hivyo, muende mpaka kwenu, hamna kubaki hapa. Alafu usifute hayo masizi, ukae ndani ya wiki 2 urudi na hayo masizi, yasifutike, hakikisha hayo. Usioge, usifanye chochote. Nikae wiki 2 na hayo masizi. Taishi vipi hivi mpaka nyumbani? Na hakikisha hayo masizi usoni yasitoke. Yaani ukae kama kinyago. Hivyo hivyo nilivyokupaka na damu hivyo hivyo. Na hizo nguo usibadilishe. Ukija hapa utakuja na sharti la mwisho. Hiyo ni kama hatua ya kwanza, lakini niliona ni ugumu sana kufanya. Pande basi hivyo hivyo, nirudi kwa mke wangu hivyo hivyo. Lakini nikawa siogopi kwa mke wangu kwa sababu nitamuelezea kilichonitokea Bagamoyo na anajua na yeye ni mtu wa kijijini. Nikajiuliza kazini itakuwaje? Hamna shida. Ni mtu wa mawazo, nikaanza kuwaza sana na kuwazua nitafanyaje. Kweli baada ya kutoka, huwezi amini yale masizi ni zaidi ya masizi. Yaani ninaweza likatoka jasho. Nikamuuliza kuhusu jasho, lakini alisema kuwa sawa tu, acha jasho litoke, lakini asiingie maji hapo. Uwe hivyo hivyo kama chokola. Afu utaniambia kuwa unauweza utajiri. Nakumbuka nikarudi. Nilivyorudi kwenye gari kinyago na utaki kufunika, watu wanashindwa kukuuliza. Nakumbuka tulikamatwa kwenye gari. Baada ya gari letu kukamatwa na maaskari, najua tena kawaida magari kusimamishwa. Aliyeniuliza mimi askari hao ni nini? Huwezi amini, nikajifanya bubu ili mradi asinielewe. Maana mzee aliniambia kuwa nisijibu chochote mpaka ufike nyumbani kwako, ndio utawajibu watu wa nyumbani kwako.
Nilikuwa njiani nikaanza kumuuliza mzee nani, manake mzee Hamisi, manake ilikuwa kumuuliza ule nikawa naogopa sasa, apendagi maswali ovyo. Nikaanza kumuuliza mzee Hamisi, inakuwaje hapa au nioge sehemu nyingine? Akaambia masharti yake akitoa ndo hivyo hivyo, taki kuoga hata yani hata kutia mswaki mdomoni utii. Kweli ikabidi niji force hivyo hivyo kwa sababu nataka utajiri. Hata askari alivyokuja kutaka kuniuliza nikaanza kufanya kibubububu kwamba asipate cha kuuliza. Mwishoni askari akanionea huruma akasema kumbe ni bubu, hajapata jibu lolote. Nikaondoka zangu nikafika mpaka nyumbani. Mke wangu alistuka, lakini nikakumbuka kuwa nikishafika nyumbani ndo nianze kuongea. Na kama unavyojua Uswahilini lazima watambue ni nini kinaendelea, lakini walishindwa kujua mapema. Nikafika kwa mke wangu nikamwambia kuwa kuna mdudu nimemkanyaga, so kuna bibi kanipaka hii dawa, akaniambia baada ya wiki 2 tena nirudi. Nikafika kazini nikawaambia hivyo hivyo, lakini kwa watu ambao wanamjua Chalamila na mzee akawa anagusa zile taarifa kwamba huyu kaenda kwa Chalamila, wakiambiwa tu kaenda kwa Chalamila wanajua hata wao wenyewe walitokea mambo hayo. Lakini sio kupakwa masizi, kuna vitu alifanya vingi tu na sharti lake. Lakini mzee Hamisi aliniambia vumilia, maana ni kweli utakuwa sasa hivi tajiri. Na kweli na wale matajiri nikawa najisogeza sogeza kidogo, napiga nao story, wananiambia ah, ukiona mpaka nafanya hivyo jua ushakubalika. Nikawa napata nguvu kupitia yale maneno. Lakini hilo ndo zoezi la kwanza, sijui masharti yako yatakuwaje. Ah, kweli pale kazini nikawa naheshimika, lakini heshima kidogo ikawa nachekwa. Kweli ikapita wiki ya kwanza, wengine wakawa wananitenga, nanuka jasho, mke wangu naye ndo hivyo tena, mjamzito, hataki kulala na mimi, mimi nikawa nalala chini katika mazingira ambayo alikuwa anaendelea pale, mpaka Esther mwenyewe sasa akawa anaogopa. Akawa tu anataka hela yangu, zile nguo sibadilishi, sizi sifuti, sikogi. Lakini kwa sababu nishamaliza wiki moja, nikawa nakubali sana mapambano yangu katika utafutaji, na nikikumbuka zile sauti za mzee zikisema kuwa katika upambanaji wako ongeza juhudi, nikasema hii ndio juhudi yenyewe, ngoja tuone tunapofika. Siku moja nakumbuka nililala katika kulala pale, nikailaza sura chini ya shuka, nikastuka, nikakuta masizi yako mengi kwenye shuka. Nikaona nishapoteza masharti. Nikamfuata mzee Hamisi, akampigia simu akamwambia hapana, haitakiwi wewe kufuta wala kuoga, kama ni umegeuka tu hamna shida. Nikasema hamna shida, poa. Zikapita kweli, Mwenyezi Mungu kasaidia, zikapita zile wiki mbili. Nakumbuka baada ya wiki, yani leo Jumamosi, kesho Jumapili natakiwa tuondoke. Nikamwaga tena bosi, nikamwambia bwana, yule mtu ambaye aloniambia alonipaka haya masizi ananiambia ndo nikafute, lakini bosi akaniambia tu kuwa makini na hizo njia zako unazopita. Nikahisi tayari kashagundua, kwa sababu kama yeye ni tajiri naye basi naye kashapita. Maana mzee aliniambia wamepita watu wengi tu. Kweli bosi naye akaanza kuchoka harakati zangu za kuondoka kila siku na duka, mimi ndo kiongozi kidogo pale. Tukaondoka mimi na mzee hivyo hivyo na masizi yangu mpaka kule. Kufika kama kawaida yetu, tukageuka tena. Tukageuza na viatu, tukageuka tukaingia zetu ndani. Kuingia ndani, mzee ananikuta na masizi na nuka kweli kweli, mabakabaka ya uchafu, nongo. Kweli akanichukua, kuna mtu mmoja tukaenda kuoga. Kaniambia hapo natakiwa uoge na hizo nguo zako. Nikaoga na zile nguo, baada ya kuoga nikarudi vile vile mbichi. Tukaingia tena ndani. Tulivyoingia ndani pale, kaniambia bwana, kuna sharti la pili alafu tutamalizia sharti la tatu. Ili la tatu ndo la mwisho. Sharti la pili, Akaniambia kuwa unatakiwa uondoke hapa peku, utachukua tena wiki 2, utatembea peku kote kutoka nyumbani kwako mpaka kazini kwako mpaka kurudi nyumbani. Yaani kuanzia leo hii utaanza kutembea peku siku zote, sehemu yoyote utakapoenda. Kuoga fresh, masizi fresh, kwa nishatoka kwenye kipengele cha kwanza naingia kwenye kipengele cha pili. Nitembee peku peku popote pale napoenda, hata kama ni chooni. Kuoga nini nini, lakini kutembea ni peku. Nenda kazini peku. Lakini nikashindwa tena kumjibu kwa sababu nahitaji, na ukihitaji hivyo nikajiwekea katika moyo wangu kwamba nikishafaulu basi hata sehemu nitahama, kwa sababu nishafanya vitu ambavyo sivyo. Na huku napo muda kwa mke wangu mimba inazidi kusonga, ikafikia miezi 6 na karibia 7. Kweli huwezi amini, nikapanda kwenye gari nikiwa peku, na vile viatu niliambiwa niviache kule. Nikaviacha kule vile viatu, nikaondoka zangu. Lakini tambua, pindi ambapo napoenda naporudi naacha hela, nikienda nikirudi naacha hela kwa mtaalamu. Sasa siku hiyo nakumbuka nipo kwenye gari na narudi niko peku, haina shida kwenye gari, hakuna mtu ambaye anaweza akakuuliza. Nikafika sasa nyumbani niko peku, najua tena wanawake. Kwa hiyo mke wangu mume wangu unanidanganya kwamba unaenda Bagamoyo, siku na dawa unaenda kufanya, kumbe unaenda kwa michepuko. Sasa ushafumaniwa, umeamua kurudi peku, takukomesha si nini na nini, maneno kibao. Na tena wajawazito tena wakianza kuongea wamalizi, ukirudi utaki kunijali, utaki kujua mimba inaendeleaje, si nini na nini. Sasa mimi harakati zikawa kama zinanipa mawazo, zinazidi kunipa shida kichwani, changamoto zinazidi. Kwa nini hutaki hata kunijali, si nini unijali, unijali chochote? Ningejua hata nisingekuja huku. Naona unanitenga kisa mimi ndo kwanza kufika mjini, si maneno kibao. Kweli akawa anakosa muda na mimi wa kuongea na mimi, mambo akawa mengi. Ta kurudi nikawa natembea peku. Kazi sasa, sharti la pili likaanza. Sasa watu wakazidi kugundua kwamba alikuwa ni kinyago, sasa hivi anatembea peku. Ushirikina unafanyika. Alikuwa ni kinyago, lakini sasa hivi sasa anatembea peku. Ikabidi apigiwe simu, bwana, ili sharti kama mzee Hamisi huyo limekuwa kikwazo kwake, bosi wake anataka kumfukuza kazi kwa sababu ya kutembea peku. Akamwambia avumilie tu, hapo zishapita siku 2 hapo, kanibidi tu nivumilie. Bwana lishakuwa gumu hili, vumilia vumilia. Kweli nikawa naenda kwenye kupeleka sehemu simenti peku, naenda chooni peku, naenda kwa jamaa napiga nao story peku, na ni lazima ufanye vitu kama hivyo. Napiga hesabu na bosi peku, nafanya hivi, nikawa nishazoea nini mazingira. Hatimaye wiki 2 nazo zikapita. Haikuwa rahisi, yani nimepitia vitu vigumu sana. Mke wangu baada ya siku ya kwanza kuniona peku alijua kwamba nimefumaniwa na mchepuko, lakini alivyoona kadri ninavyozidi akajua kweli ni masharti. Pale imani yake ikarudi sasa.
Ni masharti ambayo sasa umepewa na mganga kwa nia hii, ama alijua kama umeenda kutafuta utajiri?
Hapana, nilimwambia kuwa mke wangu bwana, hivi unavyoona natembea peku, ilimradi pale kazini kuna ushirikina umefanyika, so kuna changamoto tunazikuta, pesa nakosa. Akaniambia sawa, hamna shida, vumilia, mambo ataenda sawa. Ndio pale kidogo akaanza kupata moyo. Siku hiyo nakumbuka ndo tunarudi tena na mzee Hamisi. Nikatoka mpaka nyumbani nikamwambia bwana mzee Hamisi, nafikiri hii ni siku ya tatu sasa tunatakiwa turudi tena kwa Chalamila. Akanambia sawa, hamna shida. Huwezi amini, nikatoka tena na mzee Hamisi mpaka kwa Chalamila. Mambo yashakaa sawa, nimefly nini, shapambana vya kutosha, naenda zangu sasa kwenye sharti la mwisho, na ili sharti la mwisho nimeahidiwa kwamba ndo namaliza kabisa.
Kufika kule tukafanya vile vile kama kawaida ambavyo tunaenda na kurudi. Kukutana tena na Chalamila kama kawaida, akanimwagia tena damu. Akaniambia hili ndo sharti la mwisho sasa ambalo unaenda kuwa tofauti, unaenda kutajirika. Hili ndo sharti la tatu, masharti yote umeatiki fresh. Nikawa nasubiria sharti la tatu ambalo kaniambia alichukui muda na nakuwa tajiri. Akaniambia sharti la tatu itabidi na kupaka masizi kama mwanzo, utatembea peku kama mwanzo, alafu usiingiliane na mke wako mpaka unarudi hapa. Siku unaotoka huku ndo utaenda tena kukutana na mke wako. Akasema du, imeshakuwa kimbembe, nitashinda na nguo tena vile vile, nitakuwa na masizi vile vile, nitakuwa siogi vile vile, nitakuwa peku. Sasa hivi ndo uchokola zaidi, chizi sasa. Nikainama kichwa chini, kipindi nainamisha kichwa chini akasema hapa hamna kufikiria mzee, kwa sababu umeshapanda ngazi, unataka kushuka kipindi ambacho unataka kumalizia, lazima upambane mzee. Sheikh Saidi akanishika mkono kwa nguvu sana, Sheikh Hamisi. Nikifikiria nikasema hapana, hii kazi hii ishakuwa ngumu sasa, na mke wangu navyomjua mimi, nikimkatalia hili swala lazima atakataa, lakini haya mawili naweza nikashinda nao kwa sababu ashazoea. Kweli ikabidi nikubali, kwa sababu nilipotoka ni mbali, nishakula ng'ombe mzima, nishapata aibu, na hii ni ya mwisho tena, lazima nipande ngazi niingie mlangoni. Kweli baba, nikarudi na Sheikh Hamisi pale, yule mzee Hamisi, tukarudi mpaka nyumbani vile vile tena. Trip ya pili niko peku, niko kama chokola, damu kwenye shati, kabidi nirudi vile vile. Nikaona masharti magumu, utajiri utakuwa mkubwa sana, mambo yatakuwa mazuri. Mke wangu kweli nikawa nimetenga naye kitanda tena, nikawa nalala chini, lakini akinifuata labda anataka lile tendo, anajifunika shuka, anataka tendo, mimi narudi juu, namkimbia. Sikutaka kumwambia, lakini baada ya siku ya tatu nikamwambia mke wangu, nimeambiwa nisingiliane na wewe. Alichoka, alisema sasa hiyo imezidi, na kama ndo kupale kupata cheo basi upate cheo cha kuwa bosi. Ambia sawa, tusubiri tuone mke wangu. Kweli wanawake inawashinda ile. Amekaa mpaka siku 5 tena ikamshinda tena. Akawa na force sasa, mimi litukio mpaka nifanye mpaka nifanye mpaka nifanye mpaka nifanye. Na mjamzito na anahitaji hilo jambo kwa hali na mali. Yaani anasema mpaka kazidiwa sasa. Na mimi mwenyewe Jomba Mchumari yupo tayari, yani yuko vizuri, lakini ndo hivyo tena. Maana ingekuwa ni matatizo, masharti ni magumu kweli kweli, nikashindwa kukutana naye kwa sababu ya masharti na sio mjomba Mchumari. Na alivyokuwa yeye na mimi mchupa hivyo hivyo. Yaani niko vibaya sana, lakini nitafanyaje? Na siku 5 zishapita. Kweli na nikikutana na mzee Hamisi Kambeli, mpigie simu kwenye hili swala la kukutana na mke wangu, kwa sababu hata hivyo natakiwa nitanue njia. Oh, haiwezekani sini na nini. Mzee kakataa tena. Kweli kapita siku ya kwanza, siku ya katika wiki la kwanza likapita, tukaingia katika wiki la pili. Nikasema afadhali sasa kule kazini, mpaka bosi wangu akaniambia simama kidogo, maana sikuelewi mambo yashazidi, sio kuja hivyo kazini. Alikuwa amesha mind na asha command, sihitaji kumuona Sudi kazini. Nikasema poa, hamna shida, ngoja nipambane nijue nafanyaje. Kweli nikapambania sana, nikapambania sana kadri ambavyo navyoweza, ili mradi nije kuweka mambo sawa. Lakini huwezi amini, katika kupambana kupambana kupambana, zimebaki siku 3 kwenda kwa Chalamila. Ikabidi tumpigie Mzee Hamisi, akampigia simu Chalamila. Akampigia simu ya kwanza kupokea, akampigia simu ya pili akupokea tena. Lakini mzee akasema tusubirie, Tutaongea naye, hamna shida.
Nia yenu ilikuwa ni kuipata nini?
Nia yetu kwamba ulituambia wiki 2 hazifiki.
Na kwa matokeo mtayapata huko huko.
Na alituambia kwamba nitakupigieni mje, kwamba wiki hizi yale masharti ya mara kwanza zilikuwa ni wiki 2, lakini sasa hivi wiki 2 hazifiki, kwa hiyo mtakuja. Lakini sasa zimebaki siku 3 kutimia wiki ya pili, lakini tunaona kimya. Ikabidi tumtafute wenyewe, maana sisi ndio wenye shida. Tafuta tafuta na wewe, lakini apokee simu. Tafuta tafuta na wewe, lakini simu haishikwi. Siku ya pili simu ikaja kushikwa. Zimebaki siku 2 kwenda kwa Chalamila. Halo, habari? Salama. Mzima mzima. Bwana, tulikuwa tuna shida ya Chalamila mtaalamu. Tukapewa taarifa kwamba mganga Chalamila amefariki. Tukaambiwa mtaalamu Chalamila amefariki na aliugua ghafla, na katika matendo yao sija anaonekana ya waganga waganga ndo imemtokea hivyo, amefariki. Nyinyi mlikuwa mna shida naye? Tukaambiwa tulikuwa tushapewa kazi na tushapewa masharti, na ili sharti la mwisho katika kazi zake. Basi mzee amefariki, na kuanzia sasa hivi hakuna huduma yoyote ambayo itakayoendelea, maana hakuna mtu yoyote alomwachia mikoba, hayupo tena.
Mganga hayupo. Na wewe ushayafanya yote.
Kwamba hakuna mtu tena wa kuwasaidia tena. Nikiangalia nishamaliza pesa, nishakula sana masharti, nishapambana sana na kila kitu, nimejidhalilisha mbele za watu, wa kunikomboa hakuna.
Jidhalilisha.
Nilienda kulilia chooni kilio cha utu uzima, maana nilikuwa nalia na kucheka kwa sababu naona kila ninachofanya hakifanikiwi, na sijajua sababu ni nini. Sijafanikiwa nikiwa kwenye dini, sijafanikiwa nikiingia kwenye hayo mambo. Nililia sana, mwishoni nikawa nacheka, mwishoni nikawa ni tofauti tofauti, yani sielewi. Maana hata mambo yangu akawa naenda ovyo, boss kanisimamisha, nikawa sasa najiona yani mwili, nikahisi kama mimi ni mtu wa kufa tu,
Kama hauko sawa.
na siko sawa kabisa. Na nilichokosea nikasema kwa nini nisingeanza kumwambia anisafishe kwanza kabla kuanza kutaka utajiri. Nikawa najiuliza mara mbili mbili, au kwa nini nisimlilie Mungu wangu tu usiku wa manane, nimwambie kwa nini mimi
Zako jitihada zote ulizozifanya za kutembea pepo, za kukaa kichafu, lakini ilikuwa kazi bure.
kazi bure ambayo ilikuwa haina malipo, yani kazi ambayo haina mshahara. Nilisikitika sana. Mwisho wa siku, katika kitu ambacho nilimlia sana, nimehangaika sana, ni hata mke wangu mwenyewe baada ya kumhadisia moyo ulimuuma na alinikatia tamaa kwa sababu kazi sina. Kweli nikajisafisha, nikaenda na mke wangu akiwa mjamzito, nikawa safi, nikarudi pale kazini. Nilirudi pale kazini kweli nikaongea na bosi, baada ya kuniona na mke ana mimba, akanionea huruma, akanirudisha tena kazini, lakini sio kitengo tena kile cha juu, itabidi kidogo nishuke pale, kashaka mtu mwingine pale. Sasa ndo nikajipa tena mabawa, nikamwambia mke wangu, umeona hii sababu ya hapa kazini ndio ilionifanya mimi nifanye vile vitu. Akanionea huruma na kuniambia pole, mume wangu utakaa sawa. Kweli nikaendelea kupambana huku kidumu huku mke, maana wote walikuwa wanaenda sawa.
Nia yako kwenda kwa mganga ni kujikomboa na kujiweka sawa, lakini ukajikuta unajiingiza kwenye changamoto zaidi. Mtaani walikuwa wanakuchukuliaje namna hiyo?
Najiingiza yani mtaani, ile heshima iliyokuwepo nikashuka CV, lakini nikawa sijali kutokana na maisha ambayo ninayopitia ni tofauti ambavyo na mimi ninavyotegemea.
Na watu wa kazini kwako walikuwa wanakuona.
Watu wa kazini kwangu ndo kama hivyo wanavyosema kwamba heshima ilishuka. Yani mtu yule ambaye alikuwa anakusalimia kwa heshima ikawa chizi, mambo vipi? Yule mtu ambaye alikuwa anakuona labda utamsifu kwenye kitu, yani likaa pale mtaani naitwa chizi. Sasa uwezo ukarusha ngumi kutokana na matukio ambayo uliokuwa unayafanya.
Heshima ikashuka, nikawa naonekana mtu wa tofauti sana. Nikakubali tu, lakini wengine walikuwa wanajua, wengine hawajui kwa nini mimi ikapitia hivyo. Lakini maisha yakaendelea kusonga, nikaendelea kupambana ili mradi nije kuweka heshima.